Tunaendelea na shukran zikufikie popote ambapo unatufuatilia ndani ya Tanzania na maeneo mengine, na hii ni kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Tuna mengi ya kukujuza na kuendelea kukuambia, lakini tunakukumbusha kwamba weekend hii itakuwa ni weekend ya kukata na shoka, ambapo itakuwa ni mwanzo wa Hello Weekend, na tumeanza kusalimiana mapema tukikaribia weekend, na tangu hapo ndani ya UTV tutakuwa tunahakikisha kwamba weekend yako inakuwa ni ya kukata na shoka. Usiache pia kuendelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, Twitter. Kote huko tunapatikana kwa jina la UTV TZ, lakini ukurasa wetu mama wa Azam TV TZ. Tunaendelea kukumbushwa kwamba ni muhimu kuwatazama watu wenye changamoto mbalimbali. Ni jambo ambalo linaimarisha ubinadamu, ni jambo ambalo linakuza utu na kufanya Tanzania kuwa sehemu nzuri ya kuishi. Na tunakumbushwa jambo hili pia na Sunshine Muslim Volunteers. Hii ni taasisi ambayo inaratibu masuala ya hisani kwa watu mbalimbali, na mara hii wameandaa Dar es Salaam Women Charity Walk, matembezi ya wanawake jijini Dar es Salaam ama mkoani Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba basi wanapata chochote kitu kwa ajili ya kuchangia watu wenye changamoto mbalimbali za kijamii. Na tuko na waratibu wenyewe na viongozi pia wa taasisi hii, Dr. Mwimbe Juma ambaye ni katibu mtendaji. Karibu sana Mwimbe.
Asante.
Vile vile yuko hapa Dr. Hanifa Muridh ambaye ni mwanachama wa SMV. Karibu sana.
Asante sana.
Na nimejaribu kutoa utangulizi hapo, lakini pengine utakuwa na katika nafasi nzuri zaidi ya kuelezea hii Dar es Salaam Women Charity Walk ni kitu gani. Karibu sana.
Tutakushukuruni sana. Kwanza tuwashukuruni nyinyi kwa kutukaribisha studio na pia tuwashukuru wale wote ambao wametuwezesha mpaka tukafika hapa. Kama ambavyo umetoka kutambulisha, ni kweli kwamba naitwa Dr. Mwimbe Juma ambaye ni katibu mtendaji wa taasisi ya SMV. Tumeanzisha hii Dar es Salaam Women Charity Walk ikiwa ni matembezi ya hisani kwa kina mama wa mkoa wa Dar es Salaam. Lengo kubwa ni kuwafanya kina mama wakutane, tuchangie kwa pamoja kupata pesa ambazo zitawezesha ununuzi wa vifaa vya hospitali. Ni kumbuke tu kwamba sisi kama SMV tunacho kituo cha afya ambacho tunakiendesha, na hivi leo tunavyozungumza tumetimiza miaka 10 toka tumeanzisha. Kwa hiyo katika ile kusherehekea miaka 10 ya uwepo wa kituo chetu hiki cha afya ambacho kinaitwa SMV Health Center kilichopo Ilala Bungoni, Dar es Salaam, tukaona tuanzishe matembezi haya ya hisani ili kuwaleta kina mama na jamii nzima kwa ujumla kuchangia ununuzi wa vifaa mbalimbali ambavyo vitakaweza kusaidia kutanua huduma katika kituo chetu.
Sawa sawa. Na ukiachana na hiyo, watu ambao mnawalenga sasa kwenye hisani hii ni kundi gani hasa kwenye jamii? Karibu sana.
Kwa hivyo programu yetu tumeandaa kwa ajili ya kina mama na watoto, na programu yetu itakuwa more female based. Msituone kwamba tumekuwa biased, lakini ni kwa sababu hospitali yetu pia tumekita katika afya ya mama na mtoto. Ehe, kwa hivyo tunataka tutembee na mama na mtoto ili tuweze kuchangia hela ambazo zitakazo kutusaidia kama Mwimbe alivyosema kuendeleza kituo chetu hicho ambacho tunawahudumia haswa kina mama na watoto, na wahudumu wakubwa pia pale ni kina mama.
Kwa sababu tunazungumzia matembezi na matembezi ni moja kati ya vitu ambavyo vinashughulisha mwili. Tuliona taarifa ya utafiti ambao umefanyika inaonyesha asilimia 67.2 ya watu hapa Dar es Salaam wana uzito wa kupitiliza.
Kabisa.
Umuhimu wa kutembea pengine tukihusianisha na hili ni upi?
Nadhani daktari anaweza kuja kuzungumza baadaye vizuri, lakini hata sisi mwaka 2017 18 pale pale katika kituo chetu tuliwahi kufanya screening kidogo tu ya kina mama. Ni kitu ambacho tulikuja kupata pia mshtuko, yani asilimia zaidi ya 60 kama ambavyo utafiti umekuja kuzungumza ya kina mama waliohudhuria kipindi kile Tuliwaona kwamba wote walikuwa wako katika obesity na overweight. Yani walikuwa na uzito wa kupitiliza. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo ni muhimu sana kufanya ni vya kusaidia katika watu kupunguza uzito wao na kuepukana na maradhi tofauti tofauti ni kupunguza uzito. Na kupunguza kwetu uzito ni kufanya mazoezi. Kufanya mazoezi ni moja ya njia ambayo inayotumika katika kupunguza uzito. Sasa kutembea umbali ambao utakao kufanya kushughulisha mwili wako ukaweza mpaka hata kutoa jasho, maanake tayari utakuwa umefanya mazoezi. Yaani mazoezi si lazima tu ukimbie, mazoezi si lazima unyanyue vyuma. Hata ukiamua tu kufanya walking barabarani ukakutoa jasho, ukarudi nyumbani, umetulia, ukafanya kila siku au mara moja mara mbili, inasaidia sana. Kwa hiyo haya matembezi tunayoyafanya pamoja na kufanya hiyo fundraising pia ni kutaka kujenga afya za wananchi, kujenga afya za kina mama, kujenga afya za wanawake ili waweze kuwa na tabia ya kufanya pia mazoezi ya kila siku.
Dr. Hanifa, kwa sababu aligusia mwanzo akasema
Ndio. Nadhani pia kwenye kipindi mliongelea kuhusiana na body mass index, ambayo ni kitu muhimu, ambayo ni kitu mojawapo tunachofanyaga kwenye uchunguzi wetu. Kwa hivyo ile ni calculation ambayo inafanywa baina ya uzito wako na urefu wako.
Ndio.
Na kweli maisha ya kuto kufanya mazoezi ndo kitu mojawapo kinachochangia kwenye kukithiri kwa uzito mkubwa. Lakini pia vyakula tunavyokula zaidi tuna base menu zetu kwenye wanga, alafu hivi vingine vinakuwa secondary. Ni vitu mojawapo pia ambavyo vinavyochangia katika hiyo. Katika walking kuna tukisha calculate body mass index yako, tunakushauri kwa wiki inabidi ufanye mazoezi kiasi gani, na mazoezi haya mara nyingi tunapenda kutembea kwa sababu kutembea pia ina work out all the muscles in the body na ni kitu ambacho watu wengi wanaweza kufanya. Ndio.
Sasa na ulikuwa unazungumza kuhusiana na haya matembezi, yatakuwa kilomita ngapi?
Sisi tumefanya matembezi ya kilomita 5 na kilomita 10 na VIP. Tumegawanya katika makundi matatu. Kilomita 10, hao ni wale watu ambao wanaojiweza. Tunajua kuna watu ambao wanaojiweza ni anaweza akatembea kilomita 10 na hamna shida yoyote.
Ndio.
Lakini kuna wale ambao kilomita 5 ambao akitembea hapa kilomita 2-3 ashaanza kujisikia vibaya. Huyu anaweza akatembea kilomita 5 taratibu na akarudi. Lakini kuna wale ambao ni special, yani yeye anatamani kutembea lakini hata akitoka hapa na pale kwenye geti hali yake ni taabani. Kwa hiyo huyu naye tumempa nafasi ya kutembea. Yaani kila mtu aweze kutembea kutokana na hali yake mwenyewe aliyokuwa nayo.
Uwezo wake.
Kwa sababu pia huwezi ukaanza mazoezi kwa siku moja ukafanikiwa tu moja kwa moja. Kwa hiyo kama wewe huna kawaida ya kufanya mazoezi, tunakupa nafasi ya kutembea japo kidogo tu, lakini iwe ni sababu ya wewe kuanza kufanya mazoezi siku zinazofuata.
Sawa sawia.
Na katika kushiriki kilomita hizo, mtu anawezaje utaratibu wa kushiriki? Unatofautiana kutoka kilomita hadi kilomita au utaratibu wote ni mmoja?
Of course utaratibu ni mmoja, lakini utatofautiana kuanza, lakini pia unatofautiana hata kiwango cha contributions, yani ya upande wa kujisajili.
Kwa upande wa kujitoa.
Kwa hiyo mtu ambaye anajisajili kwa kilomita 30 au kilomita 10 tumemwambia analipia shilingi 30,000. Na yule mtu ambaye anajisajili kwa kilomita 5 analipia 25,000. Yule anaenda kujisajili kama VIP analipia 150,000. Lakini pia huyo atakuwa na nafasi ya kutembea pamoja na wale watu wa maarufu maarufu wale ambao watakuwa wamehudhuria katika matembezi haya.
Sasa na hili jambo pengine mmewahi kulifanya kwa kipindi cha nyuma, na mwamko ulikuwaje na ilisaidia watu kiasi gani ili tuweze sasa kupata picha kwamba ni jambo lenye umuhimu kiasi gani?
Hapana, hatujawahi kufanya. This is the first time. Huu ndo mara ya kwanza tunalifanya na ndio maana tunatumia pia nguvu sana kubwa sana kulitangaza. Kwa hiyo hatujafanya tukasema kwamba tunaweza tukafanya comparison ya baada ya zamani na sasa hivi, lakini tumelianza mwaka huu na tunataraji itakuwa ni endelevu. Yaani kuanzia mwaka huu na kuendelea kila mwaka tutakuwa tunakuja hapa kwenu kuwaombeni, kuwashajiisha wananchi waweze kujitokeza na kulifanya hili. Kwa hiyo kila mwaka kuanzia mwaka huu kuendelea mbele tutakuwa tunalifanya.
Kwa watu ambao wangependa pengine kushiriki kwenye hisani na pengine hawataweza kutembea kwa sababu moja ama nyingine, labda kazi zimebana ama kuna dharura na vitu kama hivyo, wana nafasi gani?
Ndio.
Watu wote hawa wana nafasi kwa sababu kwenye hisani bwana hakuna mtu maalum. Mtu yote anaweza akatoa hisani yake. Na sisi tumetoa vipeperushi mbalimbali vya kuonyesha mtu anaweza akachangia hisani yake, lakini pia anaweza akatufikia sisi wenyewe moja kwa moja, anaweza akaja kituoni kwetu pale Ilala. Kwa hiyo nafasi ipo, aidha awe mwanaume au mwanamke awe mtu aina yoyote ile, iwe ni taasisi iwe ni kampuni, watu wote wanaruhusiwa kutoa hisani zao. Kwa hiyo hatujaweka kwa sababu eti wanatembea wanawake basi tukawa tumefunga na milango mingine. Hapa milango iko wazi kwa kila mtu ambaye anaweza akatoa hisani yake, anaruhusiwa na kuja kutoa hisani yake.
Ndio. Kuna utaratibu wote ambao umeuandaa kwa ajili ya, unajua kuna kitu inaitwa recognition, kutambua mchango wa mtu na pengine ikampa kumbukumbu kwamba bana, mimi nimewahi kushiriki kwenye jambo fulani.
Naam. Naam.
Ili ambao watashiriki sio tu kutembea na kuondoka, lakini kuwe na kitu chochote ambacho kitampa kumbukumbu, labda akikiona atakumbuka nimewahi kushiriki kwenye jambo fulani ama nimewahi kufanya jambo fulani. Kuna utaratibu kama huo? Karibu.
Yeah. Tumeandaa wale watu ambao wanaolipia kwa mfano kuanzia 25,000, 30,000, 150,000, kuna vitu ambavyo pia watakuwa wamevipata. Tutakuwa kuna t-shirts ambazo mtu atakuwa amepewa, itakayokuwa ina logo ya mashindano ya matembezi. Kuna wristband ambazo mtu atakuwa nayo, atadumu nayo kwa muda wote ambapo atakuwa anaishi. Lakini pia tutakuwa tumeandaa mug au zile chupa zile za kuwekea maji ambazo mtu anaweza kanatembea nayo, kuna nayo kazini kwake, ambayo itakuwa ina ile logo kumuonyesha kwamba huyu mtu kweli ameshiriki katika hisani hii.
Sasa tumebakiwa dakika 2 kwa kumalizia, tutaanza na dokta hapa. Kina tutamalizia na wewe katika kuhamasisha sasa watu kuona umuhimu wa kushiriki katika jambo hili. Karibu sana.
Kwa hivyo ningependa kuongezea kwamba mwisho wa siku kile kituo kipo. It's a visible proof ya whatever kitakachotokea. Kwa hivyo sio hivi tu tunavyowapa watu, lakini watu wenyewe wanaweza kuja pale kwenye kituo chetu na wakaona. Na hatuhudumii tu pale kwenye kituo chetu, tunakwenda pia mikoani, tunakwenda pia sehemu zingine ku reach out to the community. Kwa hivyo tunatembea Dar es Salaam, lakini lengo letu sio Dar es Salaam tu, lengo letu ni kufikia umma wote wa Tanzania kadri ya uwezo wetu.
Sawa sawa.
Dr. Mwimbe.
Nakaribisha wananchi, nawakaribisha sana akina mama wajiandikishe kwa wingi, lakini pia waweze kuja siku ya matembezi. Ni tarehe 7 ya mwezi wa 8. Itakuwa ni siku ya Jumapili, siku ya weekend, siku ambayo tunaamini haina vurugu. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi sana, waje watembee, waweze kuchangia, watengeneze akhera yao.
Tukumbushe
Na tumalize na mama sasa. Ndio wenye shughuli hawa.
Ndio. Kwa hivyo pale sisi kama SMV of course ni wahudumu wa afya, ni madaktari, na kwa hivyo sisi tupo pamoja na akina mama na tunaamini kwamba jamii inaanza na akina mama. Kwa hivyo lazima tuwa build kina mama ili tuweze kuspread hii katika jamii yetu. Kwa hivyo kina mama njooni, twendeni pamoja, tutembee pamoja, tujengeni kituo chetu pamoja.
Na pengine tukumbushe sasa mtu ambaye anataka kushiriki afike kituo chenu.
Yeah, sio tu kituoni kwetu, anayetaka kushiriki anaweza akapiga simu kwa mfano 0717 96 50 90.
Pengine urudie tena kwa
0717 96 50 90. Hiyo akipiga atanipata mimi moja kwa moja na tutampa maelekezo yote ambayo yale ambayo anatakiwa kuyafanya, kwa sababu tunapeperushi pia vingi tumeviandaa. Anaweza kaingia katika Instagram page yetu, anaweza kaingia katika Facebook page yetu, anaweza kaingia kwenye website yetu. Kote huko kuna information zote ambazo zinahusiana na hii charity walk.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Naam, asante sana, karibu tena wakati mwingine.
Asante.
Naam, ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi na tunaendelea kuhimiza pia kushiriki katika mambo mbalimbali ya hisani, jambo hili na mambo mengine ambayo yanajitokeza katika kusaidia kutatua changamoto mbalimbali za kijamii. Na kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tutarejea baada ya takriban dakika 5.